Mamlaka kudhibiti na kupambana dawa za kulevya kupitia Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Aretas James Lyimo amesema kuwa wamefanikiwa kukamata kilogramu 423.54 za bangi iliyosindikwa maarufu kama skanka katika operesheni maalum zilizofanyika kwenye mipaka na fukwe za bahari ya Hindi, sambamba na kuwakamata watu wanaojihusisha na utengenezaji wa biskuti kwa kuchanganya na skanka katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam.
Cha kilogramu 158.54 zilikamatwa eneo la Kigamboni na Kawe jijini Dar es Salaam zikiwa zimehifadhiwa ndani ya mabegi ya nguo tayari kwa kusafirishwa. Katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, jumla ya kilogramu 265 zilikamatwa katika matukio tofauti zikiwa zimefichwa ndani ya magari kwa kuchanganywa na bidhaa nyingine ikiwemo maboksi yenye matunda aina ya apples zikisafirishwa kuletwa jijini Dar es Salaam. Aidha, tumefanikiwa kukamata watu wanaojihusisha na utengenezaji wa biskuti kwa kuchanganya na skanka katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam. Katika tukio hilo, watuhumiwa walikutwa wakiendelea na uzalishaji wa biskuti hizo kwa kutumia mtambo mdogo wa kusaga skanka na vifaa vya kutengeneza biskuti za bangi. Vile vile tumebaini maeneo yanayotumika kama masoko ya kusambazia na kuuzia skanka kwenye fukwe za bahari ya Hindi. Kutokana na operesheni hizo, tumewakamata watu 16 ambapo kati yao watu 6 wamefikishwa mahakamani na 10 watafikishwa baada ya taratibu za kisheria kukamilika.
Kwa upande mwingine, Kamishna Jenerali Aretas James Lyimo amewataka wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo kuwa makini na vyakula wanavyovitumia na kuacha kufuata mikumbo isiyofaa ikiwemo kutumia vilevi.
Wito kwa wanafunzi wote wa shule za msingi, sekondari na vyuo kuwa makini na vyakula wanavyovitumia, hususan biskuti maarufu kama cookies, na kuacha kufuata mikumbo isiyofaa ikiwemo kutumia vilevi na vitu wasivyovijua, hali ambayo inaweza kuwasababishia kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Aidha, niwahakikishie wananchi kwamba Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inaendelea na operesheni dhidi ya wafanyabiashara na wazalishaji wa dawa za kulevya katika maeneo mbalimbali.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya imewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa za wahalifu wa dawa za kulevya kwa kupiga namba ya bure ya 119. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.